Karibu katika Siasa za Kanda awamu ya pili na ya mwisho. Tunajadili suala zima la wanahabari na uchaguzi miongoni mwa mambo mengine. Tunaye Victor Bwire kutoka Baraza la Vyombo vya Habari, hali kadhalika ndugu Eric Oduor ambaye ni mtetezi wa haki za wanahabari. Basi tuende katika kwa Victor. Victor, nimeona wanahabari wengi wamejitokeza kwamba wanagombea nyadhifa mbalimbali kutoka kwa wawakilishi wodi, japo sijaona anayetaka kuwa rais. Kwanza unaweza semaje kuhusiana na hii hamu ambayo imejitokeza kwa wanahabari?
Asante. Tumefurahi sana Paul kuona kwamba kuna waandishi wa habari ambao wanataka kwenda katika nyadhifa tofauti, MCAs, county assemblies, national government. Hiyo ni ishara mzuri sana na watajoin wenzao, manake katika current parliament I think tuko na karibu 12. Katika Senate MPs na MCA tuko karibu 12 ambao ni waandishi wa habari, na hapo nyuma tulikuwa hata na wengine. Kwa hivyo ni kitu mzuri, manake uongozi si lazima tuanze pia kuona waandishi wa habari wakijitokeza na pengine wakiwa huko bunge wanaweza kutusaidia katika hizi sheria ambazo zinasumbua katika hii sekta. Kwa hivyo hiyo ni kitu kizuri. Na kidogo tu pale Paul, ulipokuwa unasema matayarisho,
Lakini kabla unasema watasaidia katika mambo ambayo yanasumbua, lakini kuna wapo wanahabari ambao wapo huko saizi, kina Mohamed Ali, kina Seneta Wambua. Je, wamejaribu kulainisha mambo katika hii sekta ya wanahabari ambayo nyinyi mnafikiria yamekuwa na matatizo?
Wao walienda wakifikiria kwamba waandishi wa habari hawawataki, vyombo vya habari vinawachukia, kwa hivyo huwa hawana uhusiano. Na nakumbuka wakati mmoja Mohamed Ali, mheshimiwa, akiniuliza kwamba yeye ni mheshimiwa kwa hivi sasa, akija kurenew ile kadi yake ya press card Media Council tutamkubalia kama mwandishi wa habari, manake ma lawyers wanaendelea, daktari. Ikawa mpaka leo hatujamjibu kwa sababu tulishindwa tutampatia kadi ya kuwa MP ama akuwe. Kwa hivyo waliona kama kuna ni kama hatuwa support, ni kama sekta I support waandishi wa habari ambao wako bunge kuendelea kuwa na sisi. Huwa hatuwaaliki hata kwa hizi masherehe, warsha ambazo ziko na media related events. Wengine wao hata hawako katika zile parliamentary committees ambazo ni husika kama ICT, ingawa wawili watatu wako pale. Kwa hivyo ile pia imekuwa pia ni kama kuna distance between wale waandishi wa habari ambao wame make it to parliament na sisi ambao tunahusika. Kwa hivyo hiyo pia ni kitu pia kuangalia, lakini kwa ujumla kuna support ya sekta katika waandishi wa habari ambao wanataka kwenda bunge na watu wamejitokea. Kama wewe tunajua ukitoka kwenda kule Likuyani tutakusupport kwa njia nyingine kama ingine, lakini kitu tumesema ni kwamba huwezi kutumia hii siasa za kanda kumgonga mheshimiwa Kibunguchy na huko hapa, lakini unasema unaenda hapo. Tumekataa, tumesema tarehe 9 mwezi wa pili uondoke uende ufanye siasa. Hatukatazi, lakini huwezi kutumia nafsi yako kama mwandishi wa habari hapa ama katika zile programu zako zingine news kujipigia debe na ule counterpart ama competitor wako hana nafasi ya kujitetea katika programu yako.
Naam. Naam.
Ni issue ya perception, na kuna watu wamejaribu, sio hapa tulikuwa naangalia BBC ile conflict of interest rules na kuna ule unakumbuka Lumumba Biaombe kule DRC alienda kusimama na watu wakampa support.
DRC, naam.
Sasa kuna ile kitu kubwa ni perception kwamba wewe ukiwa hapa hata kama utafanya kazi yako vizuri, lakini ishasemekana unasimama Likuyani, watu watakuangaliaje ama watu wataichukuliaje? Kwa hivyo ile kidogo, kwa sababu ya kazi hii inabidi kwamba na rules ziko, ukiangalia katika ile program code inasema mtu ambaye anataka kuingia siasa, kama wewe ni media owner ama mwandishi wa habari na unataka kuingia katika siasa, una vacate immediately election period imetangazwa, campaign period imetangazwa. Iko katika program code, ukisoma Kenya Information Amendment inaitwa KICA. Katika ile guidelines ambazo zimetengenezwa juzi, ingawa the reinforcement yake sijui, but ni guidelines tumesema ni 6 months kabla. Kwa hivyo na zile pia ni katika kuangalia best practices kutoka kwingine. Najua Kenya we always want to be unique. Kuna watu ambao wamesema hiyo hawatatambua, wataendelea kukaa, na kuna watu wamekaa. But what are the best practices? Ushaona, ambazo kwingine watu huwa wanafanya kwamba ukitaka kwenda siasa hakuna mtu ambaye anakukataza, na hata away from civil service na nini, hata court rule na nini na nini. But jiulize, mtu CS ama PS kwa hivi sasa anasimamia idara na anataka kusimama katika, itakuwaje? Ile perception. Kwa hivyo hizo tu ndio ile vitu wanasema katika best practices. Even Internal media house policies, HR policies za Standard Group zinakubalia mfanyikazi wao awe na kampeni na anakuja kufanya kazi hapa. Kwa hivyo much as watu mnataka kupinga, mnataka kusema watu wanaoonea, itakuwa pia ni disadvantage. Na hii mambo ilifanyika, nakwambia 2017 tulikuwa na Honorable Gathoni Wamuchomba Inooro na ule Moses Kanyari ambao walikuwa na host program, one of the host programs zile current affairs katika Inooro, na every time walikuwa wakiwa pale kulikuwa na hiyo tatizo kwamba muda mwingi walikuwa wanachukua kujipigia debe. Nakumbuka 6 MPs kutoka Mount Kenya walikuja kuleta complaint katika Media Council juu ya one of the siku ile ya kusikizwa kesi yake katika before the Complaints Commission, ule mwandishi wa habari akawa amemobilize 6 buses za wafuasi wake waje pale katika Complaints Commission. Sasa ikawa ni tunadili na wanasiasa au PP ama tunadili na mwandishi wa habari. Sasa zile perception ndio huwa zinalete matatizo. Tumeona wengine live katika program zao wameshatengeneza poster, wameshafanya nini, wengine wafuasi wao wanawapigia. Sasa tatizo ni pale, na tayari umeshaanza kuona kuna 6 cases za waandishi wa habari ambao wamepigwa katika hizi political rallies. Sasa tunahofia wewe ukishatangaza kwamba wewe unasimama Likuyani kwenye ODAC, ni DAC, hii party yako sijui inaitwaje, ama independent. Ukishatangaza pengine. Sasa ukienda kukava UDA ama Azimio na ushatangaza itakuwaje, ile perception ama maisha yako itakuwa.
Inakuwa tofauti, sio?
Kwa hivyo tumeona hiyo kesi, mtangazaji mmoja wa Standard kule Nakuru, tumeona juzi Jacaranda, ile perception si hatu wamesimama, lakini watu kufikiria kwamba ile media house iko associated na mtu fulani. Kwa hivyo pia hiyo ni safety issue ambayo tunaangalia na professional issue, kwamba kama utatumia nafasi yako kujipatia advantage, utangaze ama ujitangazie, ujipigie debe kila siku ukija hapa kwenye siasa za kanda, unaanza na vile ukichaguliwa utalete maji, utalete barabara kabla uanze kutuhoji. Ile inakupatia advantage, manake yule your competitors hawana hiyo advantage ya kuja hapa. Sasa hiyo ndio part of mawazo yetu.
Okay. Unasemaje kuhusiana na hilo, wenzako wanakuacha kwenye vyombo vya habari ama we pia utaenda Homa Bay ama unatetea tu waandishi wa habari?
Huyo hawezi bwana. Si haya ni moto. Si haya ni moto, hawezi.
Unajua nyinyi watetezi wa vyama vya wafanyikazi mnasema hamtaki siasa, lakini
No, wapo.
Kwanza lazima ujue ya kwamba
mnatoa hoja za kisiasa.
ukiangalia kwanza lazima ujue kwanza mimi kama ukiongea kama katibu mkuu wa chama cha waandishi wa habari, mimi ni mwanasiasa kwanza, kwa sababu hicho kitu ni cha kisiasa na nilichaguliwa. Pili ni ya kwamba mimi nimejaribu sana kuhimiza wenzetu wengi waweze kuingia katika siasa, waweze kushikilia wadhifa mbalimbali katika siasa, ili tuweze kuona vile waandishi wa habari pia wanaweza changia ukuaji wa uchumi na mambo mengine za humu nchini wakiwa katika siasa. Lakini kile kitu nilikuwa nasema kwamba lazima bado tukue na mjadala, tuangalia kwamba ni vipi ama tukue na mwongozo vile waandishi wa habari ambao wanataka kuingia siasa wataweza kuendelea kama waandishi wa habari. Maana yake ukisikia vile Victor anasema kwamba wale wenzetu ambao wameingia katika siasa wanasema kwamba bado wao ni waandishi wa habari kwa sababu hiyo ndio mambo ya taaluma ambayo walisomea. Wanasema kwamba ukiangalia kwa mfano ukiangalia wanasheria bado tunaona bado wanaenda katika bunge, kule kotini kutetea clients wao. Kwa nini tunasema kwamba waandishi wa habari wanapoingia kwenye siasa wataambia kwanza wavue ile kofia ya taaluma yao? Ukiangalia wale kama wauguzi ambao wako kwa siasa wanaenda hospitali kutibu watu, wale madaktari bado wanarudi kule kutibu watu. Ni kwa nini tunasema kwamba waandishi wa habari wao once umedeclare kwamba unataka kuwa mwanasiasa, wanakuambia wewe ondoka na uachane na hiyo kofia. Kwa hivyo lazima tuangalie pros and cons, tukae chini kama vyama na viongozi wote tuangalie kwamba ni vipi tunaweza kuwa na mwongozo wa kuongoza, kwa sababu kwa mfano utoke hapa leo useme umejiuzulu unaenda kwenda kuingia kwenye siasa kilingo, alafu tutakuwa na primaries hapa, mchujo wa vyama vya siasa mwezi wa 4, mwezi wa 5, alafu unapoteza kiti, na maanisha kwamba sasa taaluma yako na siasa na siasa imeishia hapo? Hapana, tunasema kwamba lazima na mwongozo, tuseme kwamba ni vipi bado unaweza ruhusiwa yako akiwa mwanasiasa. Maana ukienda katika chuo kikuu, umetumia pesa, muda wako, umepata taaluma kama mwandishi wa habari. Itakuwaje kwamba sasa ile umesema kwanza unataka kuwa siasa alafu hiyo kazi yako yote inaishia hapo? So nikasema, nilikuwa nasema lazima tujadili jambo hili kimakini, tuweze kuelewana kwamba kwa sababu ukienda siasa kuna vitu mbili utafanya, maisha yako inaishia hapo, haiwezi kuwa hivyo. Nasema kwamba lazima tujue ni kwamba ni vipi ukienda ufaulu bado unaweza faulu na uendelee kuwa mwandishi wa habari, ama ukose kufaulu na bado uendelee mwandishi wa habari, ili tuweze kuanza kufanya kazi na wale walio na ujuzi kama wewe. Sasa kwa mfano nisema kwamba umetoka hapa umeingia siasa, umeshinda, unakuwa mwanasiasa, lakini bado tunajua kwamba bado uko na ujuzi ama ile maarifa ambayo bado tunaweza tumia kama vyombo vya habari uweze kuchangia kwa ukuaji wa taaluma ya vyombo ya uandishi wa habari. Kwa hivyo tuseme kwamba that hiyo ndio imekuwa shida yetu kubwa sana kama ya vyombo vya habari, ya kwamba mmoja wetu akitoka afaulu kwingine tunamsahau, tunajaribu kumsahau na tuweze kwenda kumfikia ili tuweze kutumia ujuzi wake na maarifa aliyoko nao ili arudi aweze kufundisha wale ambao wanaingia katika taaluma.
Moses Kanyari, Kanyiri ule wa Kameme, alipo resign 2017 akaenda akasimama, alisimama hakupata, akarudi Kameme ikamwandika kazi, akaendelea kazi. Kwa hivyo hata ukiangalia ile guidelines zenye zimepeanwa iko only concerned about exit, lakini ukifaulu ama usifaulu kurudi kazi, hiyo sasa ni maelewano yako na your employer, kama anaweza kuajiri hiyo hakuna tatizo.
Mwajiri.
Lakini ilikuwa ni ile wakati wa kwenda, ni wakati gani utoke newsroom. Kama wewe ni political editor na unataka kusimama kura na uache mpaka siku ya kura, would you be fair? Sasa zile una edit zile stories. I mean, hizo ndio practical things, zile especially conflict of interest.
Example.
Ndio tunaulizana, manake tayari unaona nchini hapa siasa za kwetu zimekuwa very tribal, hata newsrooms. Unaona ni nani huwa anatuma kwenda ukava UDA, utaona lazima kuwe ni mwandishi ambaye ni Mkalenjini ama inu. Unaona Azimio sana sana utapata ni mwandishi ambaye ni Mjaluo ama Mluo. Even we accept much as networking, utasema Paul pengine akitumwa kule kwa Deepak atapata, manake Wabukusu wako wengi ama aende na Wakolo Waluya Wanyala wako wengi, lakini what is the perception ambayo tuna create kwamba as a baba can only be covered by a Luo journalist or ama Luo.
Hallelujah.
It's also a perception issue, much as it has its own advantages, but lazima pia tufikirie kama ni mtu uwezo wake, that's okay, but kumtuma tu kwa sababu ni jina lake pia inakuwa ina tatizo kidogo. Na lakini kuna kitu nilikuwa nataka kuongezea tu kidogo kabla pale tumesema kwamba ile support ambayo tunapeana waandishi wa habari, na si Media Council peke yake na wengine, kwanza kabisa kuna hiyo support ya industrial attachment extension, kwamba kuna media houses away from the big five, kuna wale ambao wana hitilafu ya waandishi wa habari, tumewalau wa recruit watu waandishi kutoka sana sana vyuo ambao watawasaidia kureport na election, lakini Media Council ndio inalipa, ina facilitate. So wao wana recruit, tumechukua 178, I think watafika 400 ambao watakuwa seconded kwa media houses, wawasaidie katika hii period ambayo kuna high intensity ya waandishi wa habari. Media Council itakuwa inalipia. Alafu kuna hizi tunaita media centers. Media Council na wengine wanaweka zile media centers. Kama sasa Bomas kutakuwa na ile media center alongside ile National Tallying Center ambayo waandishi wakitoka pale wanaweza enda na wafanye story zao. So tunajenga zile media centers ambazo zitakuwa na wifi, information, editing suites na nini. So itakuwa Nairobi, Mombasa, Kisumu, Meru na kwingineko vile resources allow. Ile tu pia ni kwa allow waandishi, umetoka na habari ndio unataka kufile haraka haraka, where can you? Wakumbuka kwamba waandishi wetu wengi especially wanafanyia media houses wana work through cyber nini na nini na nini, pia huwa iko na risks ambazo ziko associated. So that's why in addition kwa hizi mambo mengine pia tuna put up hizo working spaces for journalists, especially around election time, to be able ku file stories zao haraka haraka, na hiyo support ambayo tunapatia media houses wa employ, alafu sisi tuta take care facilitation, lakini wale wawe ni wafanyikazi wao, wa train na wasaidie katika ku report elections.
Hoja yako ya mwisho mwisho tu, maana tunamalizia malizia. Eric, unasemaje? Kwanza, bado unaendelea kuwasajili wanahabari katika chama cha kutetea haki za wanahabari ama utafanya hivyo baada ya uchaguzi? Na hoja yako ya mwisho baada ya
Tunasema kwamba ndio, kusajili wanachama ni kitu ambacho bado kinaendelea, kwa sababu hivyo ndio tunafaa kufanya kazi ya kwamba, kwa sababu tuna wanachama ambao wanajiunga na vyombo vya habari ambao wanaweza kujiunga na chama cha kutetea haki za wanahabari kila wanapoingia katika vyombo vya habari. So tunasema kwamba na tunajaribu kuwaambia waingie kwa wingi ili tuweze kutumia nafasi hizo kutetea haki zao na pia kupata maktaba na wale ambao wanawaajiri ili waweze kupata mazingira iwe safi ama iwe bora wao kufanya kazi. Alafu mwisho ya kwamba tunasema kwamba tunapoenda uchaguzi, ile mikakati ambapo tutakuwa tunaweka kama mipangilio ambayo tunaweka lazima iwe ni mpangilio ambazo zitahakikisha kwamba uhuru wa vyombo vya habari inatimizwa. Manake tukifanya kuweka mipangilio ambazo itatatiza uhuru wa vyombo vya habari, kutakuwa na shida wakati tutakuwa na uchaguzi. Hivyo ndio tumekuwa tukisema, kwa sababu tumesema kwamba tumekuwa na mazungumzo, tuko na mikakati ambazo zinaendelea.
Naam.
Zile mikakati ambazo hatuwezi unga mkono ni zile mikakati ambazo zita compromise independence of media houses and independence of the media.
Naam. Asante sana Victor, kuna ujumbe wako kutoka kwa Fred Muturi, anasema by the way, huyo Bwire huwa anampenda ufrankness na vile yeye huwa na content kibao. Ameandika shenga hapa kijana.
Haya, asante bwana.
Anasema si mtu wa kubabaika, hata kwa trainings yeye huweka mambo peupe na kwa ukamilifu. Hey, Victor, utalala kama mtoto mdogo.
Asante. Wacha nikusomee. Leo ndo leo kama nimezaliwa leo. Bwana Isaac Ongiri anasema hivi, hii ni mawazo yake. Isaac nadhani unamjua. Anasema inafaa waandishi ambao wanataka kuingia kwenye siasa wachukue likizo ndefu, then kama watarudi waamue kama watajiuzulu depending on the results. Kama alipita kura aende bunge, kama hakupita aongee na employer wake, kama wanasikizana arudi kazi. Hayo ndio maoni ya Isaac Ongiri.
Sasa kwa hivyo, kwa hoja yako ya kumalizia unasemaje Victor?
Mimi nasema kwamba tujikakamue, tutoke boardrooms sasa tuingie kazi, manake kura zimefika. Ukiangalia vile wanasiasa wako barabarani wanatoa matamshi kalikali na nini na nini, itabidi pia sasa sisi pia tu kama waandishi wa habari ni mipango gani sisi, na si mipango tu, ni nini tumefanya practically. Ningependa next week nione KTN mko na election desk imeanza kuwekwa watu kujipanga kabisa kabisa.
Lakini tuna vipindi vya kama Kivumbi hivi.
Vipindi zipo lakini zinafanywa na yeyote mwenye yupo. I mean, ile mikakati na kwingine, yani tuonyeshe kwamba there's a bigger responsibility. Tuna mpango ya mambo ya safety and protection of journalists. Tungeomba waandishi waongee, kama unatishiwa ongea, there's no sorry worthy your life. Na waandishi wachukue makini, na this time I'm sure Eric uko na legal fund, watu watashtakiwa mwenye wana, in fact one of the things tulikuwa tunaongea lakini haijapitishwa ni mawazo, ni kwamba tuandikie IEBC kuambia kwamba wale siasa ambao kila mara wanatatiza waandishi wa habari ama wanagandamiza wa habari, IEBC iweke katika consideration za kuwaban kutaka kuparticipate in election. We will be writing to IEBC to request. Maanake kuna wanasiasa ambao wamekuwa serial, kila mikutano yao waandishi wa habari wananyanyazwa, wanapigwa, wanafanya nini. Kwa hivyo zingine Oduor atawapeleka kotini, zingine sisi tumesema tuandikia na tuko na evidence na nini, tunaandikia IEBC ikuwe consideration decision ya IEBC wakitaka kufuatilia, lakini tutaandikia tukisema kwamba the following people wamekuwa ile notorious katika mikutano yao, waandishi wa habari lazima wapigwe ama wanyanyazwe ama wanyime habari, ili tuone kama watakatazwa kusimama kwenye kura.
Naam. Naam, asante. Ni kipindi cha Siasa za Kanda. Tumekuwa na ndugu Victor Bwire ambaye huyu ni mkurugenzi wa masuala ya mafunzo katika Baraza la Vyombo vya Habari na vile vile huwa tunamuita serikali. Hali kadhalika tumekuwa na ndugu Eric Oduor ambaye ni katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya wanahabari. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vijavyo vya KTN News. Taarifa ya habari inakuja kwa muda usiokuwa mrefu kutoka sasa.